Lipo tumaini pale ambapo wanadamu waliona haufai. Lipo tumaini pale ambapo wanadamu kwa macho yao waliona haustahili kuwa pale, lakini yupo Mwenyezi Mungu aliyesimama na kukuinua na hatimaye kukufanya ukawa thamani na dhahabu iliyokosa sokoni, kutoka kudharaulika mpaka kuheshimika tena na kuimbwa. Isco Alarcón alitemwa na Sevilla FC kutokana na klabu hiyo kuamini umri wake umeenda na mshahara na ulipo ni mkubwa, huku na mashabiki wakidai kuwa kiwango chake kimeshuka. Viongozi wa Sevilla walikaa chini wakaamua kumalizana na Isco Alarcón. Walilazimika kusitisha mkataba wake wa mchezaji huyo na kumwacha kama free agent. Klabu ya Real Betis ya Sevilla iliamua kujitoa fahamu na kumsajili mchezaji huyo, huku mashabiki wengi wa klabu hiyo wakidai timu yao imemsajili mchezaji aliyetemwa na majirani zao wa mji mmoja kutokana na madai kuwa kiwango kimeshuka na umri umekwenda pia. Msimu ukaanza, kidume kikaanza kuutwanga, masihala si masihala. Mwamba ndani ya mechi 29 za La Liga aliyocheza amefanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora mechi 19 ndani ya msimu mmoja tu, akitoa aggregate ya goli 10 plus. Mashabiki walianza rasmi kumuimba jukwaani na kushangilia kila mara wanapokuwa na mpira kiwanjani. Mwamba akateka mioyo ya mashabiki katika kikosi cha Real Betis. Mwamba amefanikiwa kushinda vita ya dhihaka na dharau juu yake kwa vitendo na sio maneno ya kujibizana mitandaoni. What a player Isco! Na kama wewe unamfahamu Isco, hata wewe unatazama video hii na kusikiliza kwa makini, huenda umevunjwa sana moyo na umedharaulika kiasi cha wewe kujichukia. Bado lipo tumaini maishani mwako. Maadamu upo hai, usikubali kukata tamaa pindi unapokatishwa tamaa, na pia usikubali kuanguka pindi wanapojaribu kukuangusha. Vumilia yote hayo, mbeleni kuna ushindi, na ushindi huo mwamba Isco. Binafsi nilimkubali sana mchezaji huyo ambaye kwa sasa aliteka mioyo ya wale wote waliodharau na kumdhihaki, kisha sasa ndiye star mkubwa aliyechukua tuzo 19 katika michezo 29 aliyocheza ndani ya ligi kuu ya Spain, La Liga.